Vipi? Hebu njoo bwana.
Mimi nalala kwa sababu maisha ya Dubai nimeyaleta hapa.
Bwana kama umechanganyikiwa. Umetoka Doto, umetoka Dubai, mbona kama umechanganyikiwa? Hebu njoo bwana.
Changanyikiwa wapi? Mimi nilikuwa nimelala Isa. Dubai si unajua saizi watu ndo wanaamka.
Eh.
Alafu kwa nini watu wakija kuniulizia unamdai? Kwa nini unapenda mimi nidaiwe?
Sasa watu wanasema Doto unadaiwa Doto vipi?
Huyu mwandazimu nini? Nani anidai? Eh bwana, wageni wangu wakija tu unamdai Doto, unamdai. Yaani hakaribishi vizuri kwa heri. Anaanza na deni. Unamshtua mtu kama kaleta riziki.
Eh, bwana, karudi Dubai la kachoka. Yaani bwana kama unatoka Bunju.
Oya, huyu mtu ana roho mbaya sana. Nisikilizeni ninachokwambieni. Yaani huyu roho inamuuma wewe, hajui nani ananisafirisha, hajui huyu mtu mipango inakujaje connection.
Bwana nisikilize.
Yaani roho inamuuma kweli.
Amepelekwa cha katangaza nini? Anaanza kutukana watu. Doto utafungwa.
Unamwona?
Alafu akifungwa sasa hivi anaanza oh, wewe nisameheni nilikosea.
Nani wewe?
Aliyatimba kwa washikaji zake wa hapo juu. Sasa pale watu wakubwa na mabawa.
Oya, yaani huyu anafurahia kweli mimi nipate tatizo.
Karudi mdogo.
Lakini ananikuta mimi si wa mjini, mzawa. Kwa hiyo kila majaribu yake anagonga mwamba.
Tatizo kamdomo kata kuponza utakuja kupigwa Doto.
Kila huyu anamwambia kamdomo, mimi ndo nilomsogeza mpaka kafikia hapa. Kawa naye amali. Nisikilizeni kwa makini, mimi ananiambia kamdomo, ndo nimefanya mpaka awe na hizi mali. Yaani huyu jamaa ananiombea hata leo nisionekane duniani ili apate nafasi ya kuzungumza. Kwa sababu mimi si ndo nilomleta, kwa hiyo leo inamuuma. Huyu mtu kanileta. Bado yupo hapa na hana chochote.
Haya, sasa sikilizeni kituko kingine. Yake amekuja amesema sana nenda Dubai, hoteli 20,000 yakiwe pale.
Mimi huyu mwanangu ya iPhone siwezi.
Huyu hapo.
Eh bana, labda nikwambieni, huyu jamaa ana roho kushinda huyu. Eh, huyu jamaa anamtangazia pikipiki lakini ananipa chochote. Huyu kajenga majumba, mimi na pesa mwenyewe, ana roho mbaya.
Kwa mifuko ya simenti unamdai.
Mifuko yangu simenti ananilipa na mwachiaje. Hapa nyewe kimeza mkataba kwenye ofisi yake naacha kazi. Na nasubiri mkataba wangu ishe naacha kazi. Huyu si kama Chifu Gombe hapo ana roho mbaya.
Ambaye ameweza kutengeneza hapa.
Eh, huyu ana roho mbaya. Yaani huyu anafurahi asikie leo Doto kapata majanga. Sasa mimi nitapata majanga, mimi mpolipoli, mimi mzalamu majanga na mimi majanga nishazoea mwenzio.
Unamwambia sasa hivi una milioni 30.
Sasa yani hapo unamsifia wewe utuambia lala chumba cha 7,500.
Alale wapi huyu anaweza, usi ndo kupeleka Dubai mpaka China. Huyu vipi? Huyu ndo kampeleka Dubai mpaka China. Na wewe naye.
Hajui chochote.
Eh bana kanikimbia mimi sasa najua mimi ningempiga katoo. Mimi ningempiga kama yule mwenzie. Ningemdhulumu hela, ningemvuruga vuruga. Mimi uniwezi Isa International. Ushawahi kunipata nauli kwenda Bagamoyo, lakini unashangaa unanisema mabaya, nimefilisika, miguu ina vumbi, lakini unashangaa napanda ndege ghafla. Unaumia. Yeye akipanda ndege kaenda kufungua kiwanda cha magodoro, hajasoma chochote, wa China wanamuibia. Oya, Mungu akupi vyote. Yeye anatupiga kwenye riski ya magari na watu wanampiga kwenye magodoro. Wewe mtu una magari, una magodoro, unajenga ujenzi, utaweza kusimamia vyote? Ndugu zake wote kawanyima riski. Saa 12 anamkia kule. Saa 11 anamkia magodoro. Saa 4 asubuhi kwa wewe nani wewe Isa wewe? Wala tuna uhai. Mimi nakwambia wala tuna uhai kwa Mungu. Ukae kitandani kwanza umwe siku hata siku 7 uone. Sasa hivi kanenepa, maisha mazuri, weusi unamelemeta. Hajui nani alomfanya kafikia hapa. Oya, kweli mtu ukimwonyesha njia anakuwa adui yako, nimeamini huyu hapa. Oya, jamaa ananiombea mabaya huyu.
Haya bwana, sawa. Sawa bwana.
Hata mimi si mtoto wa Kiislamu, mimi zangu dua kila.